Yo, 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 yo. Kuanzia sasa niite Konki, Konki, Konki Master. Lile jina lingine la zamani tupa kule. 2020, you punch me once, I punch you triple.
Brother Konki, niliona kupitia kwenye Instagram yako account ulipost ile picha ambayo Dulla Makabila alipiga makeup pale na kucha akapaka rangi akavaa wigi asa kama cover ambayo ameachia singeli yake mpya, lakini ulionyeshwa kama kuto kufurahi. Kwa nini?
Nilivyoiona kwanza niliona sijui kwa Kalima Story, sijui kwa My Mother, kwa hiyo nikaichukua nikamchana, nikamwambia hata kama ni kiki huwezi, kwa sababu tuna fight katiba. Katiba ni kitu ambacho ni cha wananchi wote wa Tanzania. Unajua Watanzania wengi hawaelewi katiba inatungwa na wananchi, na ndio maana huwaga inazungushwa nchi nzima, watu watoe maoni, kipengele kipi kiweke, kipi kitolewe, kipi kisiwekwe. Lakini katiba wamemwachia tu rais, kwa sababu yeye anaapa, mimi mheshimiwa rais fulani na nitaipigania, kuitetea na kuilinda katiba. Au mawaziri wanavyoapa au wabunge wamewachiwa viongozi, lakini katiba ni yako wewe na mimi na yule. Kila mtu Mtanzania uliposimama unatakiwa kuitetea, kuilinda na kuipigania katiba. Sasa kama kwenye katiba tumezuia ndoa za jinsia moja, usagaji, ufilauni, sasa wewe msanii public figure unajigeuza demo, unawafundisha nini watoto wa kiume walio mashuleni? Na wenyewe wakiwa nyumbani na wenyewe wavae magauni ya dada zao. Na wenyewe wajipake wa dada zao wametoka mama zao, waingie kwa dressing table waanze kujimeka, kwa sababu tunachukulia vitu vidogo lakini ni vikubwa. Mtu anapoona Dulla Makabila kajifanya demo, watoto naona, na ndio maana unaonaga kuna movie wa mtoto kaona Sterling kajinyonga, na yeye unakuta nyumbani kafanya nini? Kajinyonga. Hicho ndio kilicho nikera zaidi. Hata nimekuja kuona kwamba ilikuwa labda ni nani yake ya kupromote nyimbo yake, lakini sijaona umuhimu wote wa kupromote Dulla Makabila. Ametoka na ngoma nyingi na ni nzuri mpaka na jina. Kwa nini ujigeuze mwanamke mwanamke? Hicho ndio kilichonikera zaidi.
Okay, sawa. Tuongelee ile post clip video ambayo ulipost kwenye Instagram yako ukitoa kuhusiana na ilikuwa inazungumzia in short masturbation. Kuna ujumbe gani pale ulikuwa unataka kusihi jamii au mtu yote ambaye anakuangalia sasa hivi kuhusiana na ile clip? Hebu waweke sawa, usikute watu walikuchukulia kama negative fulani hivi.
Mimi ni mwalimu, mwanamuziki ni mwalimu. Ndio maana tuna entertain, tuna educate, kufundisha maana yake tuna entertain, kuburudisha. Hata mwalimu akiwa ameshika chaki darasani huwa anachekesha alafu anafundisha ili wanafunzi wasifanye nini? Wasiboreke. Sasa kama mimi ni mwalimu, na ndio maana ukitaka kuwa na maarifa mengi sana, kuwa msomi sana wa vitabu. Sawa, hata wana hip hop wengi sana duniani wanasoma sana vitabu, ndio maana wana mashairi mengi sana, tofauti na wana hip hop ambao wamekaa kaa tu hivi. Mimi nasoma sana vitabu, pia ni mtu wa kufuatilia sana vipindi tofauti tofauti vya radio. Nimekuwa nikiona madokta vipindi vya afya wanazungumzia swala la punyeto, masturbation. Sasa mimi siwezi kuzungumzia eti nikasema masturbation, mtoto wa kijijini anajua maana ya masturbation? Si la Kiingereza. Sisi tunaita nini? Punyeto.
Punyeto.
Kujichua. Mtoto unaweza kusema ugonjwa wa kujichua, yeye akachukulia kujichua na nini salimia, sijui nini kujichua. Lazima tuzungumze ni punyeto ili watoto waelewe, kwa sababu unaweza ukakuta na rafiki yake anafanya hivyo akamwambia hizi ni hivi, na yeye akaiga. Kwa hiyo nimefuatilia ni kwamba madhara ya punyeto ni kwamba kuna vijana wengi sana wako boarding kwenye mashule wanapiga sana punyeto. Sasa unakuta form 1 paka na ikikolea mtu anakuwa anafanya punyeto hata mara 4 kwa siku. Hiyo ni ugonjwa huo mpaka kisaikolojia. Inafika tu hata mademu ukiona hivi una time, wewe unaweza kutoka angalia mademu, baadaye usiku kivyako ukajichua. Inafika tu una mke, una girlfriend ndani, unamwacha kitandani, unaenda chooni au bafuni, unaenda kujichua wakati demu yuko pale. Huo ni ugonjwa addicted. Ni mbaya sana. Na vijana wengi hawana kipato cha kwenda labda sehemu ya starehe, akamuendo demu, vinywaji nini na nini, mademu wenyewe wanataka mkwanja. Kwa kijana anaona tu bora ninywe zangu bia zangu nikifika ghetto. Kwa hiyo wao ni watu wa kusaminisha tu shape tofauti tofauti. Wengine wana mamuvi yao ya pono ndani kutwa nzima kakaa na punyeto mara nyingi inasababisha sana uzembe, mtu afanye mazoezi, mtu ajishughulishe. Kwa hiyo mtu tukakaa ndani. Kwa hiyo kaweka movie yake ya pono pale, kila akiangalia anaanza. Anakaa anaanza. Sasa ikifika mara 4 tayari mishipa ya ume inalegea. Ni kosa Ni aibu tayari. Ukiwa na demu umelegea, atatoka nje atakutangaza. Ufurahishi mwanamke, watakuwa nakukimbia. Mfano umefunga ndoa na mke, utakuwa unachapiwa sasa, kwa sababu huwezi kuchapa. Hiyo sasa ni madhara ya miaka 40, 50, 60 huko. Leo kijana utaenjoy kupiga punyeto, lakini kwenye umri mkubwa ndio utajua madhara yake, kwa sababu punyeto ikishafikia umri mkubwa ulivyokaa wewe hivi, tusingekaa dakika zote hizi tunahojiana. Ungenyanyuka ukajinyosha nyosha tena. Uko kwenye basi kutoka tu hata Magomeni kwenda tu Mwenge tayari, yani we unashika bomba mara unakaa tayari, hayo ni nini? Ni madhara. Kwa hiyo ndio maana hilo nimelifanya serious, kama ni elimu, ni fundisho vijana kuichukia punyeto na kuiepuka punyeto, ili waje wafaidi uzee wao baadaye, kwa sababu heshima ya ndoa unaielewa.
Sasa hii Bro Konki tuelewe ni kama itakuwa ni mwendelezo wa darasa kwamba leo ndo umetuanzia na mambo ya masturbation, kuna nyingine itakuja au inakuwaje?
Mimi waga nina kipindi kinaitwa Neno Kuntu, na ndio kilichoanza kwenye Instagram yangu before hata Konki haijatoka hii Konki. Kwa hiyo waga nachukua point Neno Kuntu, na mpaka sasa hivi mpango wangu wa kuanzisha YouTube nani blog yangu ambayo ni Mambas TV Online yuko katika mipango. Kwa hiyo ikishaanza kufanya kazi, kwa hiyo hicho kipindi kitakuwepo cha kwangu na wafanyakazi wangu wengine watakuwa na mambo yao kama nyinyi hivyo mnavyo tafuta news zingine. Nikipata uwezekano wa kuwa na kipindi kwenye TV ambacho ni Neno Kuntu la Konki tatu. Mwanzo ilikuwa inaitwa Neno Kuntu la Dudubai. Baada ya kuedit Dudubai, kwa hiyo ni Neno Kuntu la Konki tatu Master. Kwa hiyo nikiwa na message nzito ndo nikipost kwenye Instagram yangu lazima utaona tu mwanzo hashtag Neno Kuntu la Konki tatu Master. Uelewe hapo kuna ujumbe. Sio sasa zile clip za kina Dula Makabila zile hivyo na vitu kama hivyo.
Okay, tukumbuke kwamba Konki alituambia mwenyewe kwanza ni doctor. Sijui unanikumbuka vizuri, unalikumbuka vizuri hilo neno eh? Kwa hiyo tukae tayari kwa ajili ya huo ujio, tunaweza tukaja tukapata elimu kubwa sana huko mbeleni baadaye kutoka kwa msanii wetu huyu huyu kutoka Tanzania hapa kumita Konki. Kuachana mambo ya muziki, lakini pia ana ukubwa wa kukupa wewe ufahamu mzuri wa kujua kiafya yako zaidi. Poa, nimesikia za chini chini bwana Bro Konki, kuna collab ambayo ulitaka kuomba baina yako wewe na G Nako kutokea Weusi, lakini kama ikawa imedeletiwa. Hii tatizo ni nini bro?
Si ndio mambo niliyosema mwanzoni, wao wako upande wa Clouds. Kwa hiyo msanii wote wa weusi hawezi kuimba na mimi, lakini wale ni machizi wangu. Wasanii wote wa Arusha, iwe Watengwa, akina JBCB, wakina Chindo Man, wote ni washikaji zangu, wote wote wote, wakina Dogo Janja washikaji zangu. Lakini haya matabaka siwezi kuwaingiza wao tukachukiana, kwa sababu nilichomrequest nikamtumia nyimbo akasema nitumie, akanirudishia majibu kwamba ni bonge ya ngoma. Lakini tukaja kukutana Tegeta, yeye mimi na Lodais, akaniambia bro, nikipiga nawe ngoma nitajea kambi. Yani maana yake kule Clouds watamind, sababu wenyewe wako kule. Ndio kama nilivyosema mwanzoni, Lady Jaydee alishawahi kumpigia chorus Joh Makini, na nyimbo ilipofika Clouds akaambiwa futa sauti ya Lady Jaydee. Sugu alishawahi kuimba verse na Mr Blue, alipopeleka Clouds Mr Blue akaambiwa futa sauti ya Sugu. Kwa hiyo hivyo ndo kuna maproducer kabisa, unampigia simu anataka kuja kurekodi, anakuwa anakuchenga chenga tu kwa sababu yeye yuko upande wa Clouds. Kuna madirector vile vile, kuna wasanii sasa hivi hata kupiga picha na yeye kama ilivyokuwa kwa Diamond na Marioo walivyokuwa kwenye tuzo za Sound City, alivyopiga picha ile safari yote, kwa sababu wamesafiri pamoja, ndege moja, hoteli moja, alimaindiwa kwa sababu yeye ni zao la Clouds. Kwa nini umepiga naye mapicha huyo sijui na nani? Nandy alishawahi kukutana kina Diamond Airport Dubai, kavalishwa ile cheni ya WCB, walimind kwa sababu yeye ni zao la Clouds. Kwa hiyo msanii kama unajitambua, huwezi ukakubali huo ujinga. Mimi huwezi ukaniambia nisiimbe na G Nako nikakubali. Huwezi ukaniambia nisiimbe na Diamond kwa sababu wewe uelewani na Diamond nikakubali. Can't be, never. Mimi najiamini, najielewa, najitambua. Ila wasanii wajinga wajinga waendelee kupelekeshwa kivile, kwa sababu ninavyoona huu muziki ulivyo, wewe unaweza ukawa ni mchizi wangu toka shule, toka kitaa, lakini muziki ukaja kututenganisha, kwa sababu watu tu wanatutenganisha. Mimi siwezi kusaliti wewe mwanangu way back. Kwa hiyo hilo ndo masuala aliyoko kwenye game ya muziki. Kwa hiyo G Nako nikamwambia poa tu mdogo wangu, wewe ni jembe langu fresh fresh. Kwa hiyo sina tatizo na weusi, lakini ni hali halisi ya matabaka yaliyo kwenye nini. Kwa sana ilitokea tamasha jingine Jangwani Siblings, Marioo akatakiwa na DJ Mami Chanel, lakini alivyosikia Konki wa mimi Simbi show ambao yupo Konki, Marioo alifanya hivyo. Lakini ngoja tumpe muda, hao wanaomwambia asifanye matamasha na haya Aangalie waliopita kama wakina Aslay, walirubuniwa hivyo hivyo, leo wako wapi? Kina Zedi Anto, wasanii wangapi? Kwa hiyo na yeye waache wamng'ate masikio, ipo siku atajikuta njia panda. We live your life, man.
Okay, poa. Bro Konki, naomba tumalizie tu ya mwisho kutoka huko kwenye mitandao ya kijamii. Mahusiano, yani kama kutengeneza kukua kwa sanaa zao kama biashara. Yani nazungumzia kama juzi hapo shaona Ebitoke na Yusufu Mlela, yani wanatumia zile kikikiki fulani hivi, kuna Dula Makabila yupo na nani yule Makabila Fia yule. Kuna una nini la kuongea hapa kama msanii legend ambaye unaelewa business ya mziki, watu wafanye nini? Una nini cha kuambia wasanii ambao wapo sasa hivi wanatumia matumizi labda tuseme ni mabaya ya mitandao ya kijamii?
Sasa huyo Fei sio mwanamuziki, huyo Yusufu Mlela, huyo Ebitoke sio mwanamuziki. Kwa hiyo
Tuchukulie kama wasanii wenye sanaa moja.
ni upumbavu ambao kila siku tunauzungumzia. Kama wewe unafanya movie kali, basi movie itauzika tu. Kama wewe unatoa ngoma kali, ngoma kali itaenda. Kwa hiyo hata kama unafanya attention ya watu kujua kesho unatoa nyimbo, kuna attention hata Marekani, Ulaya attention, lakini si za kipumbavu kama hizi ambazo tunazifanya sisi. Unakisi na mwanamke, unaposti, mnajifanya wapenzi wakati sio wapenzi, mnalala kila mtu kwake, lakini kwenye mitandao mnaonekana kama wapenzi. That is stupid. Ushanaelewa? Kwa hiyo huo ni upumbavu uliopitiliza, ila nalipongeza tu Baraza la Sanaa kwa kuweka sheria kali, onyo kali, kuanzia pale mara ya mwisho wamefanya Mwijaku pamoja na Memina ule upumbavu wao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna msanii anayecheza na Baraza la Sanaa. Nalipongeza sana Baraza la Sanaa BASATA chini ya Katibu Mkuu Godfrey Mwingereza, wamefanya kazi nzuri sana kuhakikisha sasa wasanii hawafanyi ushenzi, sababu wakati nimefungiwa na Baraza la Sanaa sikuacha kurekodi mziki. Ni kipaji changu, sijapewa na serikali, sijapewa na Baraza la Sanaa, nimepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hata ningefungiwa kisanaa niliendelea kurekodi. Kwa hiyo hizo nyimbo naweza nikawa naweka kwenye simu yangu, nasikiliza kwenye earphone, niko kwenye gari nasikiliza, niko maskani nasikiliza, ila tu kwenye media ndo haziwezi kwenda, siwezi kufanya show. Kwa hiyo nilikuwa na rekodi. Power video nimerekodi nikiwa kwenye kifungo, ndio maana imetoka leo. Ukiingia YouTube ipo. Kuna ngoma Bumba nimeshafanya chini ya studio ya Free National ya Nay wa Mitego, na unajua mabiti ya pale. Nimeshafanya ngoma inaitwa Chafuka Uoge, Osa mkapiga mkono wa hatari. Kuna ngoma nyingine nimeshafanya, kuna ngoma kati ya kesho, kwa sababu leo niko busy na interview pamoja na media tour. Kwa hiyo kesho au usiku nitarekodi. Kwa hiyo nataka 2020 kuwa na nyimbo 5 zilizo tayari, ziwe tayari audio na video. Kwa hiyo sasa hivi nina nyimbo 3 including Power ni ya 4. Kwa hiyo bado moja. Kwa hiyo hizo naanza kuzishoot. Kwa hiyo nakuwa na audio na video. Kwa hiyo hata kama niko Mwanza, niko Nairobi, mimi nikupiga simu tu. Oya, tunaachia hilo bomu, tunaachia hilo bomu. Kwa hiyo sina muda wa kuwaza baada ya Power nitoe kitu gani. Kwa hiyo na ndio maana hii slogan nikiposti kitu huwa naandika 2020 vision, you punch me once, I punch you triple. Yaani mimi niko triple 2020.
Okay, poa. Tumalizie tu swali la kizushi. Hivi kwa mfano Konki, nikakuletea bwana, nina collab mbili hapa lakini nataka umchague mmoja wapo wa kwanza naye. Zote utazifanya. Nimekuwekea Harmonize na Rayvanny, ukichana na ile ambayo umefanya nayo Rayvanny, tuseme hujafanya naye. Yupi hapa utaanza naye? Harmonize na Rayvanny.
Yaani kwa pamoja au kila mtu?
Yaani wote hao utafanya nao, lakini hebu chagua yupi ambaye unaweza tukaanza naye project hapa. Kati ya Harmonize au Rayvanny, yupi unaweza ukaanza naye?
Inategemea na nyimbo. Unajua collab inategemea na nyimbo. So tu mradi, kwa mfano mimi naweza nikawa na nyimbo yangu basi niimbe tu na Khadija Kopa wakati labda haingii kwenye huo muziki, au Khadija Kopa nichukue mimi kwenye nyimbo yake wakati sifiti kwenye huo muziki. Kwa hiyo inategemea ni ngoma gani ninayo, kwa sababu wakati tukiandika nyimbo unajua, kwa mfano jina lako kabisa nilijua jina lako akipita kwenye beat akiweka chorus, hata producer mwenyewe Makodi alisema itakuwa kali. Kwa hiyo mziki huwa tunaangalia nimeandika huu mziki, lakini producer anaweza kurekodi beat kali ni fulani. Kwa hiyo sio kila studio unaingia kama kwa daktari kuchoma sindano. Sindano unaweza ukachoma sehemu yoyote, hata kwa nesi unachoma. Lakini mziki, kwa nini mimi sifanyi sana kazi na P-Funk au Masaje? Wale ni hip hop R&B, sio mziki wetu huu. Ushanielewa? Harmonize wakina Rayvanny sio wakina nani, mziki huu wakina Rio hawezi kufanya kazi na P-Funk kwa sababu zile beat sio zake. Lakini wakina Mika Mwamba na hao maproducer wengine ndio mziki huo Afrobeat.
Shana, kwa hiyo kila producer ana muziki wake, lakini unakuta msanii tu kasikia tu studio anaingia tu kurekodi, wakati producer kufanya huyu ni producer wa singeli na wewe wa hip hop unataka kurekodi vitu ambavyo havi. Kwa hiyo hata collab inategemea ni nani hapa atafit. Kwa hiyo kuna nyimbo kabisa hata producer anakuambia bwana, hapa tukimweka Rayvanny poa, hapa tukimweka Harmonize poa, hapa tukimweka G Nako poa, hapa tukimweka Joh Makini fresh. Kwa hiyo siwezi kujibu ni nani ataanza, nikiwa na hiyo package ya nyimbo ndo nitajua nani anafiti, lakini wote ni wazuri na wote wanafaa kupiga nao collab.
Okay, poa. Brother Konki, hatujaona usanii wako upo muda mrefu, lakini tunajua kwamba ulikuwa na mzazi mwenzako Mama Wili kule, lakini tunajua tunakuonaga always uko peke yako. Sasa hatutaki kuamini kwamba hauna mahusiano ya yoyote na huyo mtu ambaye kama uko naye kwenye mahusiano hatumjui. Unaweza ukatuweka wazi juu ya hilo kidogo?
Wewe Mama Maria nimezaa naye mwaka 2000 na hatukuwahi kuishi nyumba moja, labda ananipikia ananifulia, ni just mimba nikalea mimba na mtoto wangu. Mama Wile naye vile vile hatujawahi kuishi nyumba moja. Ndio kwa sababu kwanza watoto wangu nimewazaa mimi, sina hata kitanda, sina hata chumba, sina kitu chochote, nilikuwa bado naishi na washikaji. Ushanielewa, ghetto. Kwa hiyo hata alikuwa anakuja mchana, unatafuta sehemu mchana. Kwa hiyo mapenzi yote alikuwa ni ya mchana sana. Kwa hiyo mpaka kwa sababu mimi ni Mkristo Mromani, kutoa mimba ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo nilipinga hilo, hata kama kwa ugali na dagaa tutaishi. Kwa ndio maana mimba nikazilea na watoto wangu mpaka sasa hivi ni wakubwa. Wamepishana mwaka wa 2000 na 2001, mama tofauti. Kwa hiyo mama zao sikuwahi kuishi nao, hawajawahi kunipikia, hawajawahi kunifulia. Kwa hiyo nalea watoto wangu na nimekaa nao mpaka sasa hivi. Nina mtoto mwingine miaka 3. Kwa hiyo huyo ambaye na miaka 3 toka 2006 ni miaka mingapi sasa hivi?
2006 mpaka sasa hivi
Miaka 10 na ngapi? 14.
14
Huyo ndio yupo, huyo ndio mamako. Ndio yupo.
ambaye yupo sasa.
Yeah.
So celebrity sasa, mbona umpi hata fame angalau kidogo?
Hataki hata kusikia, hataki hata mje home pale interview, yeye anakaa zake kule au anakaa chumbani. Hataki kabisa hivyo vitu, hataki hata kwenye awe Instagram, hataki awe kwenye nipige naye picha ni post, yani hataki hayo mambo.
Kwa nini Konki imeonekana watu ambao unakuwa upo nao kwenye mahusiano sio watu maarufu? Je, na kama ushawahi kudate na watu maarufu eh?
Nishawahi kudate na watu maarufu wawili tu. Kwa hiyo
Hata mmoja tu jina.
siwezi. Kwa hiyo na sipendele sana watu maarufu kutokana na most of them tabia yao ni madanga. Kwa hiyo ukijiweka kwa mtu maarufu kubaliana na yote, kwa sababu maarufu wao unawa drive. They need expensive wig la hela ndefu 200,000. Kwa hiyo hiyo 200,000 sasa wataipata wapi? Anahitaji kwenda masaluni makubwa, ushanielewa, akatengeneze kucha saluni kubwa, hiyo ataipata wapi? Sio utampa vino, ataipata wapi? Anataka nguo Zanzibar aende wapi? Anataka awe na simu kali kwa ajili ya kupost kwenye mitandao, anataka drive. Ushanielewa? Hizo ni gharama, kwa sababu kapata umaarufu hana kitu. Sasa mwisho wa siku ili avipate hivyo lazima awe na sponsor. Kwa bwana ukubaliane na hayo, sababu wewe huwezi kuyakizi hayo. Na ndio unakuta mademu wengi hata maarufu wana drive magari ya kuazima ya mabwana, wana drive magari ya kukodisha. Ikifika kama Ijumaa mtu kuna magari ya kukodisha, hata mablazameni Kiboto hapa mjini, unajua ana ndinga. Kwa hiyo mtu akiwa kama ana 300,000 ana uwezo wa kukodisha, lakini unalala nalo nyumbani kwako, mafuta ya kwako, ushanaelewa. Kwa hiyo siku 10 ikishaisha siku 10 unarudi tena unaongeza hela gari. Kwa hiyo majirani wanajua is your car, ni gari lako. Na siku ukiamua kubadilisha baada ya mwezi ukaenda ukachukua jingine, utawadanganya majirani na marafiki na ndugu, nimeuza lile, nimenunua jipya. Kwa hiyo hayo ndio maisha ya sanaa ya ma celebrities wengi. Ndio maana waga nazungumza ukweli, na ndio maana mimi ni kichaa msema ukweli.
Yeah, nimeona hiyo hashtag hiyo.
Na huwaga sipendi kuwa na rafiki mwenye kufake life. Yaani ukiwa rafiki yangu afu maisha yako ya uongo uongo na kupita mbali kabisa, yaani nakukataa live. Tena naweza hata nikakuchana nikamwambia mwanangu, wewe hufai kwenye ulimwengu kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki waongo. Waongo, waongo baba ni shetani.
Shana ukweli.
Kwa hiyo Nenda ukaishi na shetani, tuache sisi watoto wa Mwenyezi Mungu. Ya.
Poa, kwa kufuta kabisa, kwa kumalizia, ni tabia gani Bro Konki ambayo inakukera sana kutoka kwa wasanii wa Bongo alafu wanaiendekeza wanayo alafu wewe uipendi kabisa? Leo tuambie kabisa, tuachane ukweli.
Ni unafiki, umbea. Hiyo hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiwakutana wasanii waga anazungumza live kwenye mic. Wasanii unaweza, mimi najuana na huyu tukaenda pamoja, lakini kesho ukaanza kupeleka maneno ya umbea umbea, na ndio vile vile ambao
Samani, nimeona clip ambayo alikuwa anaongea mzee wa kitaa, babu wa kitaa, ulipost kupitia IG yako.
si ndio hiyo hiyo unamtambulisha mtu kwa mtu ambaye mnaheshimiana, mnafanya dili, unamtambulisha afu yeye anaanza kupeleka maneno ya umbea. Kwa hiyo hata kwenye sanaa mnakutana hapa, bwana tunadhulumiwa, sijui tuna show nimezungushwa bure. Je, hao wenye matamasha hao Clouds au Wasafi au EFM walikushikia bastola? Hakuna. Na ndio maana huoni kwenye matamasha. Ushaelewa? Kwa hiyo hilo ndio linalonikera. Alafu nakuta msanii kazungushwa, Watanzania wanamuona kwenye hoteli mzee kuku sijui nini, anarekodiwa, akirudi hapa mjini, mwanangu hela haijatoka. Jamaa wanasema wadhamini hawajatoka, kumbe hela ilishatoka. Mwisho wa siku anaanza kupiga vizinga. Mwisho kwenda harakati zangu mpaka nakutana wazimu wa Kiembe, namwambia mambo mazito kwenye muziki. Mfano mzuri, Sikinde na Msondo walikuwa wanapamishwa nani zaidi? Wao walibaki tu wale wazee wakati wa ujana wao kuandika tu nyimbo tuwafunike Msondo, Msondo no kuandika tu nyimbo tuwafunike Msondo. Kumbe watu wanapiga, na mwisho wa siku hao wazee sasa hivi wanaumwa, hawana msaada. Ndio maana wanasema tunakufa bila hata baiskeli. Na ndio mambo ya kushindanishwa, sijui Alikiba, sijui Diamond, sijui Harmonize na nini na nini. Ushanielewa? Sasa hatuwezi kuwa hivyo. Hawa wazee Msondo na Sikinde walisao kama wanazaa. Babake Banana Zorro, Mzee Zeli Zoro, kazaa kina Banana, kina Maunda Zorro, vipaji vikali, wanaimba live, wanaimba Kiingereza, ndio Kiswahili. Wamepotea. Banana Zorro hutaki mziki wa radio sasa hivi, anapiga tu kwenye bendi, kwenye maharusi. Maximilian Bushoke, babake Bushoke alikuwa Sikinde. Angalia kipaji cha Bushoke, nyimbo za Kiingereza, za Kiswahili live, bendi, nyoko. Yuko wapi? Ukija babake Dully Sykes marehemu alikuwa mwanamuziki, kazurumiwa sana ule mzee, alikuwa anasema live. Dully Sykes karithi hizo dhama. Sasa na sisi tuliopo sasa hivi watoto wetu wanakuja kuimba wajukuu. Kwa nini sisi tuliopo sasa hivi tusishirikiane na serikali, wizara, tushirikiane na Mwakyembe na Baraza la Sanaa? Yani haya sasa tuyajenge, kwa sababu sasa hivi wanamuziki tulikuwa tunategemeaga album wakafanya figisu zikafa. Wanamuziki wanategemea shows. Sasa hivi shows zinaenda kufa kwa sababu kuna system imekuja ya shows za bure. Kameweza kafanya Harmonize Mwanza, kafanya Diamond Kigoma. Hizi show sioni mimi kwa jicho la tatu kabisa, naona huko mbele.
Harmonize Chidi alilalamika sana pale kwenye stage.
Kafanya show Mbagala bure, kafanya Tegeta bure, kafanya Mwanza bure, kaenda ya Tanga ya Mziki Mnene bure. Hizi show za bure zinazoandaliwa hata na Mziki Mnene na EFM hazina mantiki babu, hazina future, hazina better future, zina bad future kwa wasanii. Bon, album haziuziki, hatupati huko hela, tulibakiza kupata hela kwenye shows. Huku tena ndo yani zinakuja kufa kwa sababu Watanzania ni watu wanaenda na mfumo. Ukishawapa mfumo huu ndio huo huo. Mfano mzuri, zamani disco ilikuwa kiingilio 10,000 kama Bilikana. Leo Mheshimiwa Mbowe afungue Bilikana nyingine hapa Dar es Salaam, aweke kiingilio 10,000, aone kama atapata watu. Nenda Maisha Club hapa, sijui Life Club, watu 20, watu wangapi? Sio umeshanielewa vizuri? Ni kwa sababu watu sasa hivi kuna vipabu tu vya mtaani wanaenda ni bure, wanakunywa pombe zao, DJ anapiga mziki mkubwa pale. Kwa hiyo madisco hayauziki na ndio maana yanafungwa hata mikoani. Sasa tunakoenda kwa show za bure, Harmonize kafanya juzi Mwanza CCM Kirumba bure. Hivi wiki ijayo nikafanya tamasha la kiingilio pale Mwanza, watu watakuja? Kwa hiyo most of people watazoea tamasha si ni bure tu siku hizi, ni bure, ni bure. Sasa je, na wasanii ukishaona tamasha la bure, mwenzako mwenye tamasha atakusia mwana ni support, ni support, ndio hizo 300,000, 500,000. Sasa lini mimi nitakuja kufanya video ya milioni 10 nikaenda international? Lini mimi nitakuja kupata hela ya kwenda Nigeria kufanya media tour? Nikaenda Kongo, nikaenda wapi natangaza muziki. Hiyo ni media tour, kutembea kwenye vituo vya habari, kupromote muziki. Hiyo ni makapi wa wasanii wote Tanzania. Ni makapi. Hawa kina Harmonize watakuwepo, kina Diamond watakuwepo, lakini hawa wote wa zamani zamani hao wataendelea kuwa makapi kwa hizo 300,000 tatu, na kila siku wanasema mmeshakuwa ni makapi. Hizi show za bure zinaenda kuua kabisa matamasha.
Okay, poa tu tumalizie tu kwa kuambia waingie YouTube na video ambayo imetoka mpya, na tuambie tu project ambazo zinakuja na Mamba Entertainment vipi tu kwa kumaliza kabisa.
Video tayari, watu waingie YouTube channel yangu pale wa subscribe bonge ya video, na nimependa sana toka saa 1 ilivyopanda pale, watu wengi wanasema ni bonge ya video, ni bonge ya ngoma. Ni kampuni mpya, lakini unajua lazima tuwape nafasi. Hata Kenya alianza hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wakiingia kwenye Instagram yangu waingie tu kwenye bio yangu pale, watakuta link itawapeleka YouTube tayari. Kwa hiyo 2020, you punch me once, I punch you triple, ngoma juu ya ngoma, bumper to bumper, we live your life man. Kuweka hapa na hapa. Kwa hiyo lakini kila kitu hapo Mambas Entertainment inazihusisha pia na mambo ya promotions. Una kampuni yako ya duka la nguo na saluni, matangazo yote unataka, unakuja tunazungumza, basi mimi nakutangazia biashara yako. Yeah, we live your life.
Mamba Entertainment kuna record label pale.
Ano, nishakataa kabisa kwa sababu mziki ninavyoona nishakataa. Wakati nikiwa Dudu Baya Foundation ikabadilisha ikawa Daskendo, ikaja kuwa Mambas. Kwa hiyo sidili tena na wasanii kwa sababu wasanii wa Tanzania most of them they are so stupid, hawajui biashara ya mziki. Leo mnaweza mkafanya biashara, kesho mwanamuziki akakugeuka akaanza kwenda kwenye mic za vyombo vya habari na akaanza kuongea uongo kwamba umemdhulumu wakati hujamdhulumu. And you know that. Kwa hiyo sipendi kudili na wasanii kwa sasa hivi.
Kwa hiyo sasa game
Msanii anaweza akawa na project yake, hawezi kuipromote, anakuja na management yake, ananipa kazi, anatoa hela ya promotion, mimi nasimamia kazi. Yeah.
huo mtindo ndio ambao utakaoendelea hata kwa mtoto wako Willy, si ndio?
Yeah, kitu kama hivyo, lakini akipata lebo yeye tu, mimi ni kumshauri tu kama ina maslahi poa, lakini mtu yoyote anataka kufanya naye kazi afanye naye kazi. Kama yeye atataka kufanya kazi na mimi afanye kazi, lakini afanye kazi tu na mtu yoyote.
Au sio?
Yeah, man.
Okay, poa. Bwana, tumeongea mengi sana na baraka nyingi sana zimetoka kwa legend nguli wa muziki wa Bongo Flava. Tangia mimi niko mdogo sana kama unakumbuka kipindi kile nakupenda mpenzi, vitu kama hivyo bwana. Leo tuko na Konki, tumeongea mambo mengi kuhusiana na kufungiwa na BASATA, lakini official siku ya jana tarehe 11 ambao alienda wakaonana pale na waziri wa michezo Mwakyembe na ikafunguliwa na mambo yakawa fresh fresh. Kikubwa kumshukuru Mungu, na usisahau pia kupitia kwenye YouTube channel yake ili kwenda kuwa wa kwanza kuiangalia video yake ambayo ameshaitupia. Mimi ninavyoongea na wewe unaweza kuwa mtu wa karibia hata 80 hivi, kwa sababu ukienda utakuwa umewahi kabisa, au sio? Sauti ambayo unaiona hapa au unaisikia na sura ambayo unaniangalia ni ya kwangu mimi mtu mzima Twitch _Jeff_Jerry. Unaweza ukanipata hivyo kupitia Instagram. Usisahau kusubscribe kupitia Kaskazini Mix na kupakua ile application yako pendwa kupitia Google App na App Store. Alafu kwenye channel yetu pale ya YouTube kuna link pale ambayo ukibonyeza inaweza kukupa nafasi ya kukupeleka straight kwenye group letu la WhatsApp la Kaskazini Mix na kupata update na vitu mob kama hivi.
2020, you punch me once, I punch you triple. Yo, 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 yo. Kuanzia sasa niite Konki, Konki, Konki Master. Lile jina lingine la zamani tupa kule.